بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 19 min shahri llahi al-Muharram mwaka wa 1442، katika darsa ya kitabu Aqidatu at-Tauhid lil-Allama Salih al-Fawzan hafidhahu Allah ta'ala, tulifikia al-bab al-khamis al-fasl as-sadis fi an-nahy an sabb as-sahabati wa a'immati al-huda. Wa alaykum salam. Katika kikao kilichopita tulizungumzia an-nahyu an sabb as-sahaba, makatazo kutokamana na kuwatusi masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tukaeleza kuwa kuwatusi masahaba hukumu yake ni kuwa anayewatusi masahaba amekufuru, kama alivyotaja man sabba ahadan min as-sahabati mustahillan kafara, mwenye kumtusi yoyote katika masahaba akiwa ahalalisha jambo hilo, basi huyu moja kwa moja atakufuru. Wa in lam yastahilla fasaqa, na ikiwa hakuhalalisha hilo basi atakuwa ni fasiq. Na pia iko kauli ahli sunna annahu yakfuru mutlaqan, moja kwa moja akufuru. Wallahu a'lam, na hili ndilo lililo na nguvu. Na leo biidhnillah ta'ala tazungumzia sehemu ya pili katika fasli hii, annahyu an sabbi a'immati alhuda min ulamai hadhihi al-umma. Miongoni mwa misingi katika misingi ya da'wa ya ahli sunnati wal jamaa ni kuwaheshimu wana wa vyuoni, ulama wapewe nafasi yao. Na katika mambo yanayomtoa mtu katika sunna, mojawapo ni kuwazungumza vibaya ulama wa sunna, mpaka wakataja salafu salih kuwa min alamati ahli albid'a alwaqi'atu fi ahli alathar, katika alama ya watu wa bid'a ni kuwazungumza vibaya ulama wa sunna. قال العلامة الفوزان: يلي الصحابة في الفضيلة والكرامة والمنزلة أئمة الهدى من التابعين وأتباعهم من القرون المفضلة. Ni wenye kuwafuata masahaba katika ubora na utukufu na cheo, maimamu wa uongofu katika tabi'in na wale waliowafuata wao katika zile karne ambazo ni bora. Waman jaa min ba'dihim mimman tabi'a as-sahaba biihsan, na pia wale waliokuja baada yao, baada ya zile karne bora, katika wanawavyuoni waliowafuata kwa wema masahaba. Sawapo wale wanaosema kuwa, nafikiri kwa sababu ya jahil, mtu pengine hajui, asema kuwa sisi tumfuata Mtume sallam sio masahaba. Allah subhanahu wa ta'ala asema, qala Allah ta'ala والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار. Hapo wanakusudiwa nani? المهاجرون nani? Masahaba. Na al-ansar masahaba. Allah akasema walladhina tabauhum, na wale waliofuata nani? Almuhajirun wal-ansar.
Na wale waliowafuata biihsanin, kwa wema, biitqan, radiyallahu anhum wa radu anhu. Kwa huwezi kupata radhi za Allah mpaka wafuate masahaba. Usipowafuata masahaba upate radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Anayepata radhi za Allah ni yule anayefuata masahaba, si kuwafuata tu, tena biihsan, wafuate kwa wema, kwa uzuri kabisa. Kwa hiyo wale pia waliowafuata kwa wema, Allah asema radhiyallahu anhum wa radu anhum. Na hii ni hujja waliotumia baadhi ya ulama katika kuwataradhia wanawavyuoni wakubwa. Kwa mfano utasikia al-Imam Shafi'i radhiyallahu anhu, kwa ni sahaba? Si sahaba, lakini aingia katika hii aya walladhina tabauhum biihsanin radhiyallahu anhum wa radu anhu. Kwa hakuna katazo mtu kusema al-Imam Ahmad radhiyallahu anhu, al-Imam Malik radhiyallahu anhu, la bas. Fala yajuzu tanaqusuhum wa sabbuhum, haijuzu kuwatia dosari na upungufu wanawavyuoni wala kuwatusi, haijuzu. Liannahum a'lamu hudan, kwa sababu ni bendera zinazowaongoza watu za uongofu, ni alama za uongofu, watu hufuata wakajua njia. Na khawarij wale wa mwanzo waliompiga vita Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu wa ardhah, na kabla ya hapo waliomuua Uthman radhiyallahu anhu wa ardhah, jambo la kwanza kabisa ambalo Abdullah ibn Saba al-Yahudi alilowahusia nalo, aliwahusia mwanzo waanze kuwazungumza vibaya viongozi wao na wanawavyuoni wao, kwa sababu ukishaangusha haiba ya wanawavyuoni katika macho ya watu ni sahali sana kuwapeleka unavyotaka wewe. Kwa mfano leo utasikia watu wakiwatusi ulama wa sunna, Al-Allama Al-Fawzan, Sheikh Rabi' na wengineo wengi katika ulama wa sunna. Sasa yule mwana wa chuoni akitoa fatwa akasema kwa mfano jambo fulani hili halifai, watarajia wale ambao tayari hawa wanawavyuoni washaanguka katika macho yao watawasikiliza. Kwa hivyo yawa ndiyo nafasi nzuri ya wapotofu sasa kuwapeleka wale wasiojua katika kile wanachokitaka wao. Na hii ndiyo iliyopeleka vijana wengi wa kikhariji kwenda katika ile misimamo waliokuwa nao ya makosa. Sababu leo hutamuona kijana yoyote wa kikhariji isipokuwa atamuita al-Allama al-Fawzan ni katika ulama us-salatin, ni wanawavyuoni wa wafalme wale, achana nao wale wawatetea viongozi kwa sababu wako katika payroll ya viongozi. Na mengi yazungumzwa ya uongo kuwa fatwa zao wenyewe wakitoa walazimishwa kutoa fatwa, na yote haya ni uongo mtupu, hakuna ukweli ndani yake. Lakini kwa yule asiyejua sasa amekaa chini eti aambiwa, kuna shubha moja waitumia pia wa Khawarij, wasema wewe angalia kila mufti wa Saudia kipofu. Tusikie shubha. Sheikh bin Baz alivyoondoka kiko Sheikh Abdul Aziz al-Sheikh pia ni kipofu. Kwa nini? Kwa sababu asione munkar ili asikataze. Yani watu wafikia katika ujinga wa kiasi hiki. Sasa kipofu kama one hasikii, haambiwi. Lakini haya yote wayafanya, malengo yao ni kuwa waangushe haiba na heshima wanaovioni katika macho ya watu, ili wao ndio washikilie mskani wa kuwaongoza watu na kuwapoteza. Na hili kama watu hawatalitanabahi, basi wengi watapotea, wengi sana, wengi sana. فقد قال تعالى: ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. Mwenye kumuasi mtume baada ya kubainikiwa na uongofu, wayattabi' ghayra sabili almu'minin, akafuata njia isiyokuwa njia ya waumini, Na waumini hapa wanaokusudiwa wa kwanza ni masahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu anhu, na wale wanaowafuata kwa wema. Nuwallihi ma tawalla, tutamuelekeza kule kule alikoelekea katika upotofu. Wa nuslihi jahannam, kisha tumtie tumuonjeshe moto wa jahannam, atumbukizwe ndani ya jahannam. Wasaat masira. Qala sharih at-Tahawiyya Ibn Abi al-Izz al-Hanafi rahimahullah asema: فيجب على كل مسلم بعد موالاة الله ورسوله موالاة المؤمنين. Ni wajib juu ya kila Muislamu baada ya kumnusuru Allah na mtume wake kuwanusuru waumini na kuwafanya vipenzi vyake waumini, kama atlaqa alquran, kama ilivyokuja katika Quran na kutaja haya, khususan alladhina hum warathatul anbiya, na haswa haswa wale ambao ni warithi wa mitume. Warithi wa mitume nani? Wanawavyuoni. Wa innal ulamaa warathatul anbiya, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alladhina ja'alahum Allahu bimanzilati an-nujum, wale ambao Allah amewajalia katika hii ardhi ni kama mfano wa nyota mbinguni. Yuhtada bihim fi dhulumati albarri walbahr, nyota watu huzifuata wakajua njia katika kiza cha bahari na kiza cha nchi kavu. Mpaka leo katika majangwa wako baadhi ya watu wanaoishi kwa kufuata nyota ziwaongoze katika njia yao. Na baharini mpaka leo, waulizeni mabaharia, huwezi kuwa baharia kama hujazisoma nyota ukajua namna ya kutumia nyota katika kufahamisha njia. Utagota majabali katika bahari, miamba imejaa mle. Sasa utumia zile nyota katika nini? Kujua njia. Waqad ajma'a almuslimuna ala hidayatihim wa dirayatihim, na wanawavyuoni kwa ijma' hawajakosana katika kuwa wanawavyuoni wa sunna ni waongofu wanaofahamu dini ya Allah. Fa innahum khulafa'u ar-rasuli sallallahu alayhi wasallam fi ummatihi, wao ndio makhalifa wa Mtume sallam katika umma wake. Walmuhyuna lima mata min sunnatihi, ndio wanaohuisha kile kilichokufa katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni mambo mangapi katika ya sunna ambayo watu wengi walikuwa hawayafahamu, wanawavyuoni wakayaweka wazi, watu wakaelewa na kuyafuata? Mangapi mangapi ambayo mimi na wewe ilikuwa tuyajui, wanawavyuoni wakatuelimisha. Fabihim qama alkitabu wa bihi qamu wa bihim nataqa alkitabu wa bihi nataqu. Kwa kupitia kwao Allah amekifanya kitabu chake kikasimama, na wao wakasimamia kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Na kitabu cha Allah kikatamka kupitia kwa nani? Kwa wanawavyuoni, na wao wakatamka kwa aya za Qur'ani. وكلهم متفقون اتفاقا يقينا على وجوب اتباع الرسول صلى الله عليه وسلم. Na wanawavyuoni wote wameafikiana kwa yaqini juu ya uwajibu wa kumfuata nani? Kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walakin idha wujida liwahidin minhum qawlun qad jaa hadithun sahihun bikhilafihi fala budda lahu fi tarkihi min udhrin. Kisha akasema, lakini ikipatikana kwa mmoja wao kauli ambayo imekuja hadithi sahihi kinyume na kauli yake, basi hakuna budi, ni lazima katika yeye kuiwacha ile hadithi. Kuna sababu, pengine haikumfikia ile hadithi, haijui, ndio maana akatoa kauli inayokwenda kinyume na hadithi. Pengine ile hadithi kwake yeye haikuthubutu, akaiwacha ile hadithi kwa kuwa haikuthubutu kwake yeye, na mwingine akaipata kwa njia ambayo imethubutu, akaitumia hadithi ile, na sababu nyingi. Wajima'u al-a'dhari thalathatu asnaf, kisha nyudhuru walizokuwa nazo zile zilizokusanya nyudhuru zao ni aina tatu. Ahaduha adamu i'tiqadihi anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qalahu, imma alikwenda kinyume na ile hadithi kwa kuwa haitakidi kuwa Mtume sallam ameisema hadithi ile, bimaana imefika kwake akaiona kwa ile hadithi nini ni dhaifu, haikuthubutu.
Ikiwa haikuthubutu hatoitakidi kwa Mtume sallam amesema maneno yale, ndio maana akaenda kinyume. Athani adamu i'tiqadihi annahu arada tilka almas'alata bidhalika alqawl, kutoitakidi kwake kuwa ile hadithi imekusudia yale masala ambayo yeye ametoa ile kauli. Bimaana ile hadithi hakuielewa kuwa yakusudia yale masala yaliyozungumza yeye. Yeye aona kuwa hadithi sawa ni hadithi ya mtu, lakini haikusudia haya, yakusudia mengine, pengine ikawa ni hivyo. Athalithu i'tiqadu anna alhukma mansukh, pengine yeye aitakidi kuwa ile hukumu imefutwa, kwa hivyo akatoa kauli inayokwenda kinyume na hadithi, kwa kuwa ajua kuwa hii hadithi kweli ni hadithi ya Mtume sallam, lakini hukumu yake imefanya nini? Imefutwa. Falahumul fadlu alaina wal minnatu, wanawavyuoni wana fadhila juu yetu, wana fadhila kubwa juu yetu. Bisabqi, mwanzo kutangulia kwao, watablighi ma ursila bihi ar-rasul sallallahu alaihi wasallam ilaina, na haswa masahaba kutufikishia sisi yale aliyotumilizwa nayo Mtume sallama, wa idahi ma kana minhu yakhfa alaina, na kutuwekea wazi yale mambo ambayo yalikuwa yamefichikamana na sisi, kinyume na wanavyozungumza baadhi ya wapotofu kama Wasim Yusuf, yule mpotofu yule ambaye mahizbi hapa Mombasa wamfuata na kumuiga, asema akthar min 90% yukhfuha haula alulama adhalamiyun, wa kitu kama hiyo. Hawa wanavyuoni waficha dini ya Allah zaidi ya 90%. Mmoja waambia nani haya? Asema ana aqulu li ikhwani an-nasara au aqulu li ikhwani al-masihiyin, hawaiti nasara, yeye hataki waitwe manasara. By the way, hii kweli, akipigiwa simu na mtu akimwambia an-nasara, ambia la tusamihim nasara. Kuna mmoja akamwambia lakin Allah sammahum nasara fi al-Quran wa min alladhina qalu inna nasara, amewaita Yahudi wa nasara katika Quran. Sasa mbona nikataza mimi kuwaita hivyo? Mwajua kwa nini? Aona watakasirika akiwaita hivyo, kwa hivyo azidi kujipendekeza kwao. Asema lakini mimi nasema usiwaite hivyo. Allah yagla'ak kafana Allahu sharrak. Kama kuna mtu ambaye ana alama ambazo zaonyesha wazi ni munafiki, wallahi huyu mmoja wao. Alama ambazo zaonyesha wazi huyu ni munafiki, yani ndani ya haamini Uislamu mmoja wao. Manake alama ziko wazi, wala taarifannahum fi lahni alqawl, mpaka afikia kusema kuwa yeye haamini kitabu chochote isipokuwa Qur'an peke yake. Hata Bukhari na Muslim asema nina shaka nazo hizo, nina shaka nazo. Juzi juzi mmeona mapadri wa nchi za Kiarabu wale Lebanon, sio kama ni Masar, wakimpongeza Wasim Yusuf, wamwambia endelea hivyo hivyo, wafichue hao Waislamu. Na yeye Muislamu wetu. Lakini huyu hizbi huyu ni role model wa baadhi ya makhatibu hapa Mombasa. Mpaka yule akifungua kipindi kule akikiita jina fulani Hamasat, na huku pia jamaa fungua ita darasa zake Hamasat. Jamaa watu wa ajabu sana. Na mtu mwenyewe ndio huyo Asema mimi sikubali hadithi kuwa Mtume sallama alitufu kwa wake zake wote kwa josho moja peke yake katika usiku mmoja. Kwa nini? Asema haiwezekani, haikufanana na Mtume sallam. Apite kwa mke wake huyu anuka jasho, kisha aenda kwa mke wake mwingine anuka jasho. Hivi huyu mjinga afikiria majasho ya Mtume salama yanuka? Yani hajasoma hadithi sahihi inaosema kuwa majasho ya Mtume sallam yanuka uturi, yanuka manukato, mpaka masahaba wakichukua jasho lake wakichanganya na uturi yao ili kujipaka. Na hii ni hasa kwa Mtume sallam. Huyu bwana azungumza maneno kama haya shekhe ya kejeli kwa Mtume Muhammad sallam, na watu nyamaza kimya. Nimemtaja kusudi sababu ndio mfano mzuri wa watu wanaofanya istihza na ulama. Hakuna mfano kama huo. Alafu walivyosimama Waislamu walio na ghera katika nchi ya Imarat, wakawa wamrudi, si kwa jambo kubwa, si maskini, si wana wa vioni, Waandika kwa Twitter tu, sijui Twitter sijui nini, yeye waandika, wamjibu wewe hivi na hivi, mpotofu, yuenda kushtaki, akutia kotini. Ukiandika tu akutia kotini. Mtu anasema kitu kotini, ana kesi zaidi ya 20 ameweka watu huko. Kisha mwisho Allah akamuonyesha ile kesi ikamgeukia yeye. Wakatoka zaidi ya, kama sikukosea, mawakili 20 kuwatetea bure wale watu. Sisi tutawatetea bure, msitulipe hata shilingi moja, hata rial moja, sio kama dirham silipe. Tutawatetea kotini. Na kesi itamgeukia. Mwisho ikamgeukia kuwa vipi utatukana Bukhari na Muslim, na wajua ndiyo masdar kubwa katika masadiri ya tashria ya Uislamu. Alafu enda kwa koti gani? Hizo koti zenyewe zatumia Bukhari na Muslim, na wewe huziamini hizo Bukhari na Muslim. Na koti za nchi za Kiislamu zatumia Bukhari na Muslim. Na mifano wa hawa wanaoitwa mashehe kama hawa ni mengi sana. Watu wanaofanya istihza na dini ya Allah, na istihza na masahaba, na istihza na ulama. Allahu almusta'an. As'al Allah an yakfiya almuslimina sharrahum. Allah ataonyesha mambo ya ajabu kwa watu kama hao. Waacheni tu. Qala faradhiya Allahu anhum wa ardahum. Allah awaridhie masahaba na wanawavyuoni wa sunna. Qala walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. قال والحط من قدر العلماء بسبب وقوع الخطأ الاجتهادي من بعضهم هو من طريقة المبتدعة. Kushukisha cheo cha wanawavyuoni kwa sababu ya kosa la ijtihad alilokosea yule mwanawachuoni au baadhi ya wanawavyuoni ni katika njia ya wazushi, sio njia ya watu wa sunna. Na leo hili jambo limeenea sana kwa vijana hata wa sunna. Akikosea tu kidogo yule mwanachuoni basi ataangushwa, aporomoshwe huyo mpaka utashangaa. Na ukimuuliza yule mtu sababu ni nini, utakuta ni kuwa ni kosa ijtihadi. Amejitahidi pengine mwanachuoni akakosea, basi shanguka. Mimi nakumbuka vizuri sana mmoja katika wanafunzi tulikuwa tukisoma naye, mara ya kwanza kwanza kitambo kumjua al-Allama al-Fawzan, miaka mingi sana huko. Kuna huyu shekhe mashallah nimemuona na vitabu vizuri. Asema nani? Sheikh al-Fawzan. Huyo katika masala al-udhur bil jahl amefeli huyo mwanachuoni, wachana nayo. Salala. Sasa yuauza chupi huyo jamaa za wanawake. Wallahi alazim. Yuko supermarket amewekwa sehemu ya wanawake, nini mifuko ya maziwa ya wanawake na chupi wauza yeye, yuko pale. Wacheni mchezo na ulama jamaa. Wallahi usifanye mchezo. Ukajifanya we mjuaji sana, waona mbali sana, sio? Wazungumza maulama. Na kuna wengine huwazungumza kwa chini, kisha kitoka mbele za watu wajifanya waheshimu, kumbe awatusi wale wanaovioni chini huko. Halitakusaidia chochote. Inna rabbaka labil mirsad. Wa min mukhattatati a'da'i al-umma, hii ni katika mipango ya maadui wa umma, ndio wanavyofanya wao, kutaka watu wasiwaheshimu wanaovioni wao. Litashkiki fi dini al-islam waliiqa'i al-adawati baina al-muslimin, kwa ajili ya kuwatia watu shaka katika dini ya Uislamu na kutia uadui baina ya Waislamu. Waliajli fasli khalafi al-ummati an salafiha, na malengo yao ni kupasua yale mafungamano baina ya wale waliotangulia mwanzo katika umma na wale waliokuja baadaye. Wabathi alfurqati baina alshababi walulama, na kueneza furqa baina ya vijana na wanawavyuoni. Vijana wawe hawakai kuwasikiliza ulama. So vijana wana hamasa, Wakishatiwa hamasa alafu wakaambiwa maneno mabaya kuhusu wanaovyuoni, hawafuati wala hawajali. Kijana aweza kuhamasika akasimama mbele ya mwanachuoni akamtusi mbele yake wala ajali. Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi, wakati mahizbi wamewaka moto kwelikweli katika vita vya Khalij vile, na Saddam Hussein aliposimama dhidi ya mamlaka, ulama wa lajna daima wakati wa fatwa kuwa yajuzu kutumia kufar dhidi ya nani, ya Saddam, na mpaka leo masala yazungumzwa. Kuja kijana mmoja sema mimi nataka kumnasihi Ibn Uthaymeen, nataka kumpa nasaha Ibn Uthaymeen. Kisha katikati ya darasa Sheikh asomesha, simama, ittaqillaha ya Ibn Uthaymeen. Ibn Uthaymeen asema Allahumma ij'alni minal muttaqin, Allahumma ij'alni minal muttaqin. Antum kadha, antum kadha, akamtukana mbele ya wanafunzi wake, msikiti mzima umejaa wanafunzi, amtusi. Sheikh Ibn Uthaymeen ambaye nasallallahu yaj'alani minal muttaqin, Allah nijalie katika wale wenye kumcha Allah, namuomba Allah nijalie hivyo biidhnil karim. Kwa hivyo hawajali vijana wakishatiwa hamasa, wao watazungumza chochote mbele ya mtu yoyote bila kujali. Kama huwa alwaqi'u al'an, kama ilivyo leo. Na tahadhari kwa vijana wa sunna wasije wakaingia katika mtego huu. Akikosea tu mwana wa chuoni kidogo, angusha, kisha yule angusha, mpaka ukija ukiangalia katika saha hivi uoni mtu. Jamani, tartibuni jamani. Akikosea tu alim kitu kidogo, angusha yeye, kisha huyu watu wasichukue ilmu kwake. We nani wewe, we nani wewe wazungumza hivyo? Anta man, madha qaddamta lihadhihi al-umma? Mwana wa chuoni pengine umri wake miaka 50 yuko katika da'wa, waja kumuona mtu amzungumza Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad mfano, yule bwana wachana naye yule, wewe umfanya nini wewe? Pengine mchango wako mkubwa nkula biriani zaidi na pilau labda katika karamu, ndio mchango wako mkubwa ulioleta. Tumuondoe Sheikh Abdul Muhsin, tumuondoe Sheikh Al-Fauzan kwa mfano, alafu na vitabu vyao ende navyo. Hatusaidie wewe, utatusaidia na kipi? Sasa tutaka msaada wako bwana. Wewe umesomesha kipi? Umefanya mchango gani wewe hata uwazungumze ulama? Yule hivi na vile. Ya akhi, kaa kando ya akhi. La tasma'u lihaula. Hawa wana sifa katika sifa za ahlul bid'ah wal iyad billah, kuwazungumza ulama wa sunna. Na ikiwa hawawezi kuwazungumza moja kwa moja kwa sababu wamepata kabul katika ardhi na nini, wajua akimzungumza tu yule mwana wa chuoni yeye ndio ataanguka, kama kina Sheikh Ibn Baz wakati wao, Ibn Uthaymeen, Sheikh Muqbil. Ilikuwa mtu akitaka kuwazungumza aona da, hapa nikimtaja Ibn Baz vibaya mimi ndio nitaanguka. Kwa hivyo ataanza kutupa tupa maneno ambayo si kila mmoja ataelewa. Tupa tupa maneno. Akipata nafasi kuwa yuweza kusema, atadunga pale pale, aanze kumzungumza yule mwanachuoni vibaya. Jitahadharini sana na watu kama hao. Qutta'u turuq nuwabu iblis. Hawa ni wezi wa mabavu katika ilmu, wanaokatia watu njia ya kutafuta ilmu, wanaomfanyia kazi Iblis, waliyadhu billah. فليتنبه لذلك بعض الطلبة المبتدئين. الشيخ الفوزان asema watanabahi hilo baadhi ya wanafunzi wanaoanza kutafuta ilmu, alladhina yahuttuna min qadri alfuqaha, wanaoangusha cheo cha wanaovyuoni wa fiqhi, wa min qadri alfiqhi alislami, waona ilmu ya kisheria si chochote kwao, wayazhaduna fi dirasatihi, yani wawacha wanazuhud na kuisoma fiqh islami, wasema sisi tunataka fiqh alwaqi'. Mwana wa chuoni gani bwana, soma mambo ya tahara tu bwana, mambo ya swala tu, yani kete kusoma swala na zaka na somo, mambo shapitwa na wakati hapa. Sisi tunataka kujua ulimwengu uendelea nini leo. Kwa hiyo some nini? Some magazeti, umeona na Standard mara na Nation mara na ana Taifa, soma tu pata faida yeye. Kisha kuwa mzee jizere alina elimu yoyote, laleta tabu tu misikitini, inga hakuna kama yeye. Kwa nini? Kwa sababu watu walipokuwa tafuta ilmu hana muda wa kutafuta ilmu. Kisha nyinyi vijana nyinyi ulisoma, Ulipokuwa kijana wewe huna muda wa kutafuta elimu. Ulipokuwa wenzako watafuta ilmu, wewe una fiqhul waqi', wewe alfiqhu alislami ukaidharau, ukaona si chochote. La, soma nini bwana? Kwa hiyo wayazhaduna fi dirasati walintifai bima fihi min haqqin wa sawab, wakawacha kunufaika na ile haki na usawa iliyoko ndani ya ilmu ya kisheria. Falyaizzu bifiqhihim, wataazzaz watu wajifakhiri na fiqhi ya Uislamu. Waliyahtarimu ulamaahum, na watu wawaheshimu wanawavyuoni wao. Wala yankhadi'u biddiayati almudallilati walmughridati, wallahu almuwaffiq. Wasidanganyike na madai wanaoyadai watu wapotofu, kuwapoteza watu na kuwafanya watu wapuuze wanawavyuoni. Wachana nao watu kama hao. Ukimwona mtu kazi yake ya kikaa zungumza maulama vibaya tu, kaa mbali naye. Wako wengi hao, wako wengi. Waweza kuona vijana ndugu zako katika sunna, kumbe hawamo wengi sana. Ukaona wazungumza vibaya ulama wa sunna, kaa mbali nao. Wajua Al-Fauzan, lakini wajua Al-Fauzan, lakini wajua Al-Fauzan, lakini wajua Sheikh Rabi', lakini wajua. Ukisikia hizo lakini lakini nyingi hapo yuamtiatia dosari mwana wa chuoni kisiasa siasa hivi, kaa mbali naye mtu kama huyo. Kaa mbali na alafu ujifanya wajua, na usulu thalatha hawezi kusomesha. Yani anavyozungumza nahnu kadha kadha, furisha nahnu kadha, sentensi moja hawezi kuizungumza lugha ya Kiarabu asikosee lugha. Sentensi moja hata kiami Kiarabu pia hawezi kuzungumza, lakini aweza kukaa chini akazungumza ulama wakubwa akawazungumza wala hajali. Kwa hiyo watu kama hao jitahadharini nao sana, na muwe na heshima kubwa sana na ulama, ndio utafaulu katika ilmu. Ama wewe poteza muda wako kumzungumza mwana wa chuoni huyu, kisha mwana wa chuoni yule, kisha mwana wa chuoni yule, kisha ukiisha kwisha masiku yamepita, ushakuwa babu sasa, huna elimu yoyote uliyotoka nao isipokuwa ni hayo maneno ya fitna uliokuwa nayo. Na hao wako wengi, waliyadhu billah. Sallallahu alafiyata wassalama, kafana Allahu sharrahum. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.